Mambo ni mengi. Huyu hapa ni Tahia, mtoto wa Esma Platnumz na Dvoice. What is going on? Da bana, noma sana kwenye mitandao ya kijamii leo tunaenjoy sana na hii story, namna ambavyo imepelekwa na nini na nini. Sema fresh tu, inawezekana pia watu wakawa ndugu bana, alafu sisi tukawa hatufahamu. Hizi mitikasi huwa zinatokea hizi, unakuja kukuta bana Dvoice kumbe na mtoto wa Esma Platnumz wako na undugu, ni watoto wa Faza Moya. Da, hivi inawezekana kweli? Sema sio case, kwa sababu ndio story ambayo ina make headline kwenye mitandao yetu. Sisi pia kama Hot Chamber tumeona it's not a bad thing, ngoja tu kusogezee hii tupite nayo tu enjoy nayo pamoja. Muda mwingine bana una refresh mind tu, cause walimwengu ndio hivyo walivyo, yani walimwengu ndio walimwengu, kwa sababu ndio story ina make headline. Japo tunacheka huku tunazungumza, lakini sio mbaya bana, ngoja tufanye hivi hivi, walimwengu ndio wametaka iwe hivi. Nimeona pia kuna moja kati ya jamaa ameandika kwenye ujumbe, anasema baba yake na Tahia huyu ni mtoto wa kwanza wa dada yake Diamond Platnumz, ambaye mara nyingi pia amekuwa anaonekana kuwa karibu sana na familia ya Diamond Platnumz ya Mama Dangote. Kuna watu hawaelewi pia huyu mtoto ni wa nani, basi nikujuze ni mtoto wa Esma Platnumz. Kuna jamaa ambapo wame make sana headline kwenye hizi picha mbili, wamewaweka pamoja Dvoice pamoja na huyu mtoto wa dadake Diamond Platnumz. Of course pia wanafanania bana, da fanana sana, ukiangalia viumbo vyao ni wembamba sana, pia sura zinaendana mno. Hapa nimeamini pia ile kauli ya binadamu wawili wawili duniani inafanya kazi vizuri tu. Moja kati ya swali kubwa ambalo mashabiki wa Diamond Platnumz pia huwa wanajiuliza ni hili hapa, kwamba baba yake na Esma Platnumz ni yupi? Dada yake Diamond Platnumz, cause Diamond yuko na kina dada wawili tunajua hivyo, Queen Darleen pamoja na Esma Platnumz. Lakini kwa Queen tunafahamu kama baba yake Queen ni Mzee Abdul, yule mzee ambaye Diamond Platnumz alikanusha kwamba yeye sio baba yake, kumbe kwa maana tukajua kwamba kumbe Queen na Diamond sio ndugu, ila ndugu wa Diamond ni Esma, ambapo Esma yeye Esma ni na Diamond Platnumz wameshare mama mmoja ambaye ni Mama Dangote. Kwa maana undugu wa mama huwaga haupingiki, wa baba kidogo kuna warakini mwingi. Ukikaa na babako nyumbani kwenu hapo, angalia baba anakutazama tu, lakini kuna muda anaangalia anaona huyu mbona kama wa jirani huyo. Noma sana bwana. Kwenye tafiti zilizowahi kufanywa ni kwamba wanaume wengi sana, asilimia kadhaa zimenitoka, wanalea watoto ambao sio kwao. Yaani kina mama wanaupiga mwingi sana majumbani huko. So kina baba wengi tunalea machali ambao sio wetu. Wewe ukiambiwa wa kwako shukuru tu inatosha, sio unafuatilia. Ukuja kufuatilia sana baadaye unakuja kugundua kumbe bana hata uwezo wa kutunga ujauzito wewe ulikuwaga huna. Kwa hivyo ulitakiwa kumshukuru mama kwa kukugeia hata huyo mtoto mmoja na akakuwa akamfanya wa kwako. Sasa kama angekataa yeye pia asingetaka kukupa hiyo zawadi ya mtoto wa mwenzako kwamba ni wa kwako, baba tumezaa. Inabidi uwe makini bana, alingekukuta jambo. Ai, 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 noma sana, noma sana. Mimi enjoy kina manoma bandugu. Naona unaitazama Hot Chamber sasa hivi. In other told you pia hapa ni Jano Ali kama tulivyoianza pamoja, na mambo mengine kibao tumeyafanya pia pamoja. Unafikiri kuna nini ambacho kinaendelea? Baadhi ya mashabiki wanaamini kwamba Dvoice pamoja na Tahia ambaye ni mtoto wa Esma Platnumz eti ni ndugu. Hello. Sasa kama ni ndugu itakuwaje hapa? Kuna watu wanasema sasa itakuwaje? Yaani kwa mfano sasa ni ndugu itakuwaje na ilikuwaje mpaka wakawa ndugu? Unajua ifike time tuwaze kwa sauti, itakuwaje na ilikuwaje mpaka wakawa ndugu? Manake da kweli wanafanana. Hizi ndio stories za kina Nyange hizi. Wakati huu unajiuliza pia kama Diamond Platnumz ni ukoo wa Mzee Nyange, kwa maana hii basi ni yeye na Dayna Nyange ni ndugu. Naona kama nakuzidishia sintofahamu nyingi kwenye kichwa chako. Baadhi ya vitu nitakuja kukuwekea clear hapa Lakini ufanano wa Dvoice pamoja na Tahia umeleta taharuki kidogo kwenye mitandao ya kijamii, but mimi nafikiri walimwengu mlitaka tu enjoy tu leo, siku iende poa, tupate cha kuzungumza. As you know, pia tumezungumza, nafikiri mmeenjoy sasa, si ndio? Tuendelee kujenga taifa la Mama Samia au vipi? Mimi naitwa Samba Bandugu, hapa inaitwa Hot Chamber na sasa utibiri hapa, then nikirudi baadaye niko na story mob sana. Enjoy.